Mungu lazima utimize. Ukimuahidia Mungu lazima utimize.
Ahadi ni deni, ahadi ni deni. Kumbuka ndugu yangu uliyoyaahidi kipindi upo Afrika, kwenye maisha ya duni uliahidi mengi ya kwamba utafika nchini Amerika, utamutumikia Mungu. Jamani, ni huzuni. Uliahidi mengi ya kwamba utafanya ukifika Amerika, lakini sasa hivi umejikalia ndugu. Ni huzuni jamani, ni huzuni, ni kilio jamani, ni huzuni, ni kilio. Mambo nayo yafanya, wewe ni TikTok, wewe ni Facebook, wewe ni Instagram, umevigeuza kuwa Mungu wako. Jamani, ni kilio. Oh, wewe ni mulevi, wewe ni muzinzi, wewe ni kahaba, wewe ni mchawi. Jamani, ni kilio, ni huzuni. Jamani, ni kilio, ni kilio. Oh, oh, oh.
Ahadi ni kitu cha maana, ndugu yangu. Ahadi ni kitu cha maana, ndugu yangu. Ahadi ni deni, ndugu yangu. Ahadi ni kitu cha maana, ndugu yangu. Ahadi ni kitu cha maana, ndugu yangu. Ahadi ni deni, ndugu yangu. Ukimuahidia Mungu lazima utimize. Ukimuahidia Mungu lazima utimize. Ngoja ni washauri, muda huu ni wa kutubu dhambi tulizofanya. Ngoja ni washauri, muda huu ni wa kutubu dhambi tulizofanya. Muda huu ni wa kutubu. Ndugu zangu, ukitubu dhambi zako na kukumbuka ahadi uliyomuahidia Mungu, itakuwa vema sana. Inabidi utubu, utoe ahadi yako uliyemwahidi Mungu wako, kwa sababu twasema